Karibu Chakula cha Ubongo siku ya leo. Na kupitia hapa leo niko na neno la tuhusu mimi na wewe. Kama ni kijana linakuhusu zaidi, kama ni mzee pia linakuhusu pia, kama ni mtu wa makamu pia linakuhusu. Nikwambie tu, uzeeni tunaishiwa nguvu za kufanya kazi, sio nguvu za kula. Naam, uzeeni tunaishiwa nguvu za kufanya kazi, sio nguvu za kula. Huenda ukawa haujanielewa, lakini baki na mimi ili uweze kuelewa naposema kwamba uzeeni tunaishiwa nguvu za kufanya kazi, sio nguvu za kula. Hivi ulishawahi kujiuliza ni kwa nini kila unavyozidi kukua kiumri ndivyo jamii inavyozidi kujitenga na wewe? Naam, umeshawahi kukaa kujiuliza kadri ambavyo unavyozidi kukua kiumri ndivyo ambavyo jamii inazidi kujitenga na wewe, yaani inakukwepa. Kule makazini uzee unakaribia, wanakwambia umefikia umri wa kustaafu. Unastaafu kufanya kazi, lakini haustaafu kula. Kula kuko pale pale, kuvaa kuko pale pale, kuoga kuko pale pale. Kwa ujumla, jamii yetu na maeneo mengi wanaona kwamba uzee ni kama tatizo. Kuna umri ukifika unakuwa kama picha ya ukutani tu nyumbani. Naam, kuna umri ukifika unakuwa kama picha tu ya ukutani nyumbani. Ulipokaa ni hapo hapo, hutoki. Tofauti yako na picha ya ukutani ni kula. Wewe unakula, picha haili. Utampata nani sasa wa kukaa na wewe? Watakachofanya wanao zaidi ni kukutafutia mfanyakazi na kuanza kupangiana zamu ya kumlipa huyo mfanyakazi. Ukifika nyakati kama hiyo, hapo wanatamani ufe tu, maana ushakuwa kero kwao. Hata mti ukiwa mdogo unamwagiliwa maji, ukikua wanaanza kuukata matawi, na ukiwa mkubwa zaidi watasema mti unaleta bundi, mti unaleta mbu, na hivyo wataamua kuukata. Unaona hiyo? Uzee sio mzuri kama utakuwa haujajiandaa. Kila mtu anaukwepa uzee. Utasikia kabinti kanasema, nimpeleke wapi huyo babu? Kwani kibabu hakina haki ya kupendwa? Au utamsikia kijana hana hela wala nini, anakula kwao, anakaa kwao. Utamkuta kijana amekomaa, anasema huyo bibi kizee wa nini mimi? Kwani bibi kizee hana haki ya kupendwa na kibenteni? Sasa kijana oa mzee, uone vile ambavyo utashambuliwa na jamii nzima. Utadhani wao ndio wameoa huyo mzee. Utasikia karogwa, sio bure, kafuata hela. Wanasahau kwamba kipenda roho hula nyama mbichi. Hali huwa ni mbaya zaidi kama umri umekwenda na pesa huna. Naam, hali huwa mbaya zaidi kama umri umekwenda, uzee unakukaribia na pesa huna. Watakuita mchawi tu ili mradi wakutafutie sababu wakuue. Hata watoto wako uliowazaa mwenyewe watakuwa mbali na wewe. Mwanao wa kumzaa atakaa miaka 10 au 15 hajarudi nyumbani kukuona. Naam, watoto wa kileo wanakaa miaka 10, 15 hawafahamu nyumbani kwa wazazi wao hali ikoje, hawaendi nyumbani kuwaona wazazi. Wataenda wakisikia wazazi wamekufa. Wapo pia baadhi ya watoto hata watoto wao hawawapeleki kwao. Wanasema nikimpeleka nyumbani mtoto wangu watamroga. Naam, yaani kijana anaogopa kumpeleka mtoto wake kwa baba yake, anaogopa atarogwa. Na ikitokea mtoto ameenda kwao, basi mtoto hana time ya kukaa na wazazi wake, hana time ya kukaa chini kuongea na mama yake au kukaa chini kuongea na baba yake, maana wamezeeka. Kijana amerejea nyumbani kwao, lakini muda wote yuko bize mtaani kwa washikaji, muda wote yuko bize mtaani kwa mashoga zake, mpaka inafikia hatua mzazi anajiuliza, kama ni hivi amefuata nini sasa huyu nyumbani, na wakati hatukai chini kuongea, si bora arudi alipotoka? Ndio hivyo. Alafu utasikia utu uzima dawa, labda dawa isiyotibu kitu.
Sasa sikiliza kijana, nikwambie tu leo hii, kama utakuwa haujaweka vizuri mipango miji yako, uzee utakutesa. Tumia ujana wako unavyoona, ila kumbuka kujiwekea vyakula uzeeni. Naam, tumia ujana wako kadri vile ambavyo utakavyo, lakini kumbuka kujiwekea vyakula vya uzeeni. Siku za uzee wako haziko mbali, miaka inakimbia kweli kweli, umri unakimbia sana, na bado tunapoteza muda kila kukicha, na siku hazigandi, kila kukicha afadhali ya jana. Umri una mbio mno, yaani kabla hujakuwa kuwa vizuri tu umezeeka tayari. We acha tu. Umemaliza chuo juzi tu, lakini leo una mtoto. Mtoto naye anataka aende shule, tena shule zile za magari ya njano. Kufumba na kufumbua, dogo anadai ada ya chuo, yaani tayari ameshafika chuo kikuu, na chuo kikuu amenyimwa mkopo. Hapo ndipo una data. Lakini kijana, kumbuka, yote kwa yote, uzee unakwenda na nguvu zako. Naam, unapozeeka na nguvu zako zinapotea. Jinsi umri unavyozidi kusonga ndivyo nguvu za miguu zinavyozidi kupungua. Hii ina maana gani? Tupunguze kutembea tembea. Kuna umri hutakiwi kwenda kila sehemu. Naam, jinsi umri unavyozidi kusonga ndivyo ambavyo nguvu za miguu zinavyozidi kupungua. Hii ni kwamba tupunguze kutembea tembea. Kuna umri ukifika hutakiwi kwenda kila mahali, hutakiwi kwenda kila sehemu. Jinsi umri unavyozidi kusonga ndivyo ambavyo nguvu za macho kuona zinavyozidi kupungua. Hii ina maana gani? Tupunguze kuangalia angalia. Kuna vitu umri ukishasonga sana hutakiwi kuviangalia. Jinsi umri unavyozidi kusonga ndivyo nguvu za mikono zinavyozidi kupungua. Hii ina maana gani? Tupunguze kushikashika. Kuna vitu mzee hutakiwi kuvishika. Jinsi umri unavyozidi kusonga ndivyo nguvu za masikio kusikia zinavyozidi kupungua. Hii ina maana gani? Tupunguze kusikia sikia. Kuna vitu umri ukishaenda hutakiwi kuvisikia, maana utakufa. Jinsi umri unavyozidi kusonga ndivyo nguvu ya kutamani vitu inavyozidi kupungua. Hii ina maana gani? Tutulie nyumbani na kula akiba tuliojiwekea ujanani. Sasa kabla sijamaliza hapa chakula cha ubongo, nikusogezee hapa chati ya umri. Naam, kuna chati ya umri, chati ambayo binafsi mimi naipenda sana, chati ambayo binafsi mimi ninaihusudu sana. Kuna chati kuanzia mwaka mmoja hadi miaka 100 huko na kuendelea. Yaani kila umri yapo mambo ambayo unapaswa uweze kuyafanya. Nami nitakusogezea tu hapa uweze kuambuambua mawili matatu. Ukiwa na umri kuanzia mwaka mmoja hadi miaka 5, huu ni umri wa kula bure, umri wa kujifunza chochote kwa kuiga wakubwa. Umri huu hauongozwi na akili, unaongozwa kwa kuona. Huu ni umri wa mwaka mmoja hadi miaka 5. Umri wa miaka 6 hadi miaka 10. Huu ni umri wa kujenga tabia ya mtu. Ni umri muhimu sana maishani. Tabia unazojenga hapa utaishi nazo milele. Naam, huu ni umri wa miaka 6 hadi 10. Kama ni mwanao, tabia ambazo unamjengea katika umri huu, tabia ambazo yuko nazo katika umri huu ni muhimu sana kuziangalia, maana hizo ndizo tabia ambazo ataishi nazo milele. Kama ulimfunza kuwa mwizi, ulimfunza kutukana, atakuwa hivyo hivyo. Ulimfunza adabu na heshima, atakuwa hivyo hivyo. Tatu, kuna umri wa miaka 11 hadi miaka 17. Umri huu ni umri wa makuzi na matamanio. Umri wa miaka 11 hadi 17.
Umri huu ni umri wa kuanza tabia za chumbani. Nne, kuna umri wa miaka 18 hadi miaka 25. Umri huu ni umri wa ndoto kubwa. Naam, umri huu ni umri wa ndoto kubwa za nia njema na matarajio makubwa. Hapa unakuwa na ndoto za kuwa bosi fulani hivi, kumiliki vitu fulani hivi vya thamani, kuwa rubani, daktari, mwandishi wa habari, mwanamuziki, mchezaji wa mpira. Yaani umri wa miaka 18 hadi 25 ni umri wa kuwa na ndoto kubwa, mawazo fulani hivi. Unakuwa na ndoto na mawazo makubwa, kumiliki mali, vitu vya thamani, uwe bosi, rubani, daktari na kadhalika. Huu ni umri wa miaka 18 hadi 25. Hapo ulipo jitafakari, umri wako wewe, nini unawaza? Lakini umri mwingine ni umri wa miaka 26 hadi 30. Huu ni umri wa ujuaji na kukosoa wengine. Naam, miaka 26 hadi 30. Huu ni umri wa ujuaji na kukosoa wengine. Huu ni umri wa lawama nyingi na visingizio lukuki. Kuna umri wa miaka 31 hadi miaka 35. Huu ni umri wa majuto na roho mbaya. Naam, miaka 31 hadi miaka 35. Huu ni umri wa majuto na roho mbaya, umri wa kutengwa au kujitenga na mambo yako. Yaani wajiona wewe ndio wewe, wajiona wewe ni special, wajiona wewe ni wa pekee sana. Then kuna umri wa miaka 36 hadi 40. Huu ni umri wa majukumu. Hata matumizi ya pesa ni ya kikubwa. Yaani una behave kiutu uzima uzima. Umri huu ni umri wa kuwa mzee wa busara. Huu ni umri wa miaka 36 hadi 40. Kama upo katikati hapo, matumizi yako ni ya hovyo au behave kiutu uzima, upo upo kama mtoto mdogo, jitafakari. Miaka 36 hadi 40 ni umri wa majukumu. Hata matumizi yako ya pesa ni ya kikubwa, matumizi ya pesa ya akili, una behave kiutu uzima. Tunasema mzee wa busara. Then kuna umri wa miaka 41 hadi miaka 45. Huu ni umri wa kujaribu nafasi ya mwisho kwa tahadhari kubwa kama ulifeli. Naam, miaka 36 hadi miaka 40 ni kipindi cha kufanikiwa, kipindi cha kutoboa. Sasa ikitokea haujatoboa, mambo hayajakaa uzuri, basi miaka 41 hadi miaka 45, huu ni umri wa kujaribu nafasi nyingine ya mwisho, tena kujaribu kwa tahadhari kubwa. Ni umri wa masahihisho ya makosa ambayo ulifanya. Ni umri wa masahihisho kwa yale ambayo uliharibu mwanzo. Lakini miaka 41 hadi miaka 45 ni umri wa kula maisha kama ulishajipanga. Naam, yaani miaka 36 hadi 40, kama ulifanikiwa ukatoboa, mambo yakawa mazuri kabisa, ukifikisha miaka 41 hadi miaka 45, huo ni umri wa kula maisha yale ambayo uliweza kuyachuma, yale ambayo umefanikiwa. Na ndio maana wazungu wakasema life begins at 40, kwamba maisha yanaanza ukiwa na miaka 40. Yaani bata kujiachia starehe zinaanza miaka 40. Huku nyuma umejitafuta, umejipata, kufika 40 vitu vimekaa vizuri, unaanza kutumia, unaanza kuenjoy maisha. Sasa kuna umri wa miaka 46 hadi miaka 50. Huu ni umri wa liwalo na liwe, kama mbwai na iwe mbwai. Miaka 46 hadi miaka 50. Katika umri huu hakunaga majuto hapa. Una hela, una hela tu. Yaani mifuko imetoboka, imetoboka tu. Umesoma, haujasoma, potelea mbali. Mara nyingi Watu ambao wana umri huu na hawajaweza kufanikiwa kimaisha katika umri huu wako tayari kufanya jambo lolote lile ili mradi wapate pesa. Tunasema ni umri wa liwalo na liwe, kama mbwai na iwe mbwai, miaka 46 hadi 50. Lakini kuna umri wa miaka 51 hadi miaka 60. Huu ni umri wa utulivu na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Miaka 51 hadi 60. Huu ni umri wenye hofu na dunia, umri wa kujilinda sana kiasi kwamba hata ukisikia mkeo au mmeo kachepuka unaona haikuhusu. Umri huu hautaki shida, hautaki matatizo na mtu. Ni umri wa kuwa mtulivu na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Miaka 51 hadi miaka 60 ni umri wa kuwa na hofu na dunia. Ni umri wa kujilinda kiasi kwamba hata ukisikia mkeo au mmeo kachepuka unaona poa tu, haikuhusu. Kitu gani? Yani hutaki shida, hutaki matatizo. Then kuna umri wa miaka 61 hadi miaka 70. Huu ni umri wa upatanisho na imani na jamii. Huu ni umri ambao unakuwa mtu mwenye ushauri mwingi sana. Huu ni umri ambao mahudhurio yako nyumba za ibada yanapaswa kuwa mazuri sana. Miaka 61 hadi miaka 70 ni umri wa kuwa mtu mwema katika jamii yako, umri wa kuwa mtu mwenye busara na mtu mwenye ushauri mwingi, ushauri wa hekima. Lakini pia ni umri ambao mahudhurio yako nyumba za ibada yanapaswa kuwa mazuri kuliko maelezo. Then kuna umri wa miaka 71 hadi miaka 100. Huu ni umri wa kuwaza kuondoka duniani. Na miaka 71 hadi miaka 100. Huu ni umri wa kuwaza kuondoka duniani. Maongezi yako hayamaliziki bila kutaja kifo au bila kumtaja Mwenyezi Mungu. Umri wa miaka 71 hadi miaka 100. Then kuna umri wa miaka 100 na zaidi. Na miaka 100 na zaidi. Huu ni umri wa pambo la nyumba. Na ukiwa na umri wa miaka 100 na zaidi, huu ni umri wa pambo la nyumba. Yaani huna tofauti yoyote ile na picha ya ukutani au pambo la nyumba au maua ya sebleni. Ukiwekwa mahali ni hapo hapo. Tofauti yako wewe na picha ya ukutani, picha ya ukutani haili chakula, ila wewe unakula chakula. Bila shaka umeweza kuyapatapata mawili matatu ndani ya chakula cha ubongo nimekusogezea hapa kwa siku ya leo, nikisema kwamba uzeeni tunaishiwa nguvu za kufanya kazi, sio nguvu za kula. Naam, uzeeni twaishiwa nguvu za kufanya kazi, sio nguvu za kula. Jipange mapema, siku zinakimbia, umri unakwenda, majira yanakimbia kweli kweli. Kufumba na kufumbua una mtoto, kufumba na kufumbua ameanza la kwanza, la saba, sekondari, chuo kikuu, pap, uzee umefika. Jipange mapema. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran na asante kwa sikio lako. Asante kwa sikio.